Babu Owino walisema ni kijana mdogo zaidi under age, na huyo ndio tumeona kuwa mwanga anaweza toboa hii Nairobi, na yeye ndiye anaweza tengeneza mambo ya hii Nairobi. Hii mtu ya Mbwekse anaitwa Sakaja. Wewe funga virago saa hii, enda nyumbani, kwa sababu mwenye Nairobi amesema. Unajua sisi ni akina nani? Sisi ni wenye hii Nairobi, sisi ni Wamasai na sisi ndio wenye hii Nairobi, na tumerudi tumesema tunataka kupanga hii Nairobi sasa. Na sasa hii Nairobi tunapanga na Babu Owino. Kama hutaki tafuta Nairobi yako, enda Nairobi yako, kwa sababu hii Nairobi tutaweka Babu Owino. Na wewe mtu wa Mbwekse umenyanyasa mama mboga, umefinya wamama hii Nairobi. Huyu mtu amefinya wamama, amefinya wamama ile mbaya sana, amefinya wana bodaboda. Huyu Sakaja huyu amefinya wana bodaboda, anawaibia hapa Nairobi akiwateka nyara, akiwaibia. Sasa saa hii tumeamua hakuna mahali pa kupita, hakuna Nairobi. Sakaja for you is no go zone. Umedanganya watoto wetu na sahani ya mchele. Ngoja relax, ngoja. Umedanganya watoto wetu na sahani ya mchele. Sasa mahali tumefikia, tumejua mahali unataka kutushikia, lakini sasa wacha tukuje tupange Nairobi. Na mimi nataka niambie vijana wa Nairobi, fungukeni maakili, muangalie hawa waumbwa mitu wenye wamevalia ngozi ya kondoo. Raundi hii wasipate nafasi. Sijui kama mnanielewa kabisa.
Tunakuelewa Masai.
Tukuje hapa tutengeneze hii Nairobi, tuoshe hii Nairobi. Nikienda kwa presidency, mimi wewe President Ruto, mimi sina shida na wewe. Mtu mwenye mimi yeah, ni maneno ni two terms. Ruto, si tunasema wewe ni two terms. Sisi hatuna shida na wewe, ni kwa sababu Raila amesema left na sisi wote tuko left. Raila akisema right, sisi wote tuko right. Akisema twende na reverse, sisi wote tunaenda na nini?
Rivers.
Na hiyo reverse. Asante sana.
Asante sana kiongozi. Sai.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Jambo la kwanza nataka nishukuru David Wainaina Njoroge, au ni mafano wangu kutoka United States of America. Nasema ni asante kwa ile kitu ulifanya, Mungu awabariki. Yeye ni friend to Gachagua. So nataka niseme hivi, hiyo ni mambo yangu na yeye.
Wewe ni mkali.
Nataka niseme hivi, ile kitu ambayo iko hapa hivi, na ninashangaa sana watu wakikuja kusimama hapa kumkejeli Mheshimiwa Sakaja. Sakaja ukimwangalia, Sakaja ndio huyu alilete group inajiita Green Army. Green Army saa hii wameandikwa permanent. Hao ni majenzi. Saa hii wako kazi, wameandikwa permanent, wanapata mshahara yao kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mtu mwenye anafanya maendeleo huyo ndo anabaki ananyeshewa, wanamnyeshea maneno, wanamnyeshea matusi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nimesikia ati kuna grupu ingine ati inajipanga ati sasa ndo wakuje sijui watoe Ruto sijui watoe Sakaja. Wacha niwaambie hii group ya Marebellion, hawa ni Marebellion, ni Marebellion. Ukiangalia mtu kama Sifuna, huyo ni rebellion, anaenda against Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema aje, haezi kuwa ati yeye ako na Ruto na wewe unakuja kuanza kutukana Ruto na unasema wewe ni ODM member. You are not a ODM member. Hawa wote unawaona ni marebellion. Ukiangalia mtu kama Sifuna amesaidia nini wana Nairobi kama sio kwa television na kwa redio? Ukiangalia mwingine ambaye ni mbunge hapa Embakasi East ako na public school ngapi hapa na hapa Embakasi East? Mnakuja kutuambia nini? Muache kuja kutupaka mafuta. Tutaongea ukweli. Kama mtu afanyi kazi, afanyi kazi. Kama ameshindwa kufanya kazi kwa eneo bunge lake, je, ataweza wana Nairobi? Bwana, kama umeshindwa kwa ile kidogo, je, kikubwa utaweza? Tuache kudanganyana ndugu yangu, tuache kupakana mafuta, tuache kusifu mtu na mnamuona mtu anawakandamiza. Badala muishi maisha ya kujivunia, mnaishi maisha ya kuvumilia.
Na mnakuja kusema tusifu mtu. I will never sifu mtu mwenye asaidii watu. Kwa hivyo ile kitu yenye iko tuambiane ukweli. Hawa ni marebellion. Hata mimi nasema watoke ODM, maana wamekuwa mzigo. Punda amechoka. Wamekuwa mzigo kabisa. Watoke ndani ya ODM waende. Sifuna toka. Hata tokeni yote. Unakuja unaangalia mwingine hapa Caleb Amisi. Ati yeye anakuja kwenda kwa address nini Wajackoyah ati kwa media. Wacha nikwambia uwezi bana. Hauwezi. Kuna wale watu wamesoma na wako na madegree. Wewe uko na nini? Ati kwa sababu umepatiwa deputy tu. Hiyo hata ubunge hujui kama utarudi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Kuna viongozi ambaye hawana agenda. Agenda yao ni ile waitane pamoja waende kwanza kurebel. Mimi nasema sasa hivi Wakenya wamefunguka macho. Na mimi nasema Sakaja kaa ngumu. Kaa ngumu. Kaa ngumu hapo. Mimi najua unarudi term 2. Na unarudi, hakuna mwenye atakutoa. Hawa wanapiga tu vipindi. Hawa ni wenye hawa, kama wameshindwa eneo bunge zao, je, wataweza Nairobi? Hawataweza. Hao ni masangu wenye wanataka wakulie tu wana Nairobi wakiwamaliza. Mnakuja kutuambia nini? Kwa hivyo mimi ninajua ni kiongozi ambaye amesaidia kina mama sahi, wamama hapa Nairobi, wamama sahi wenye walikuwa na mzigo wa chakula ya watoto sahi hawalipi lunch.
Kama nani?
Ukiangalia Sakaja amewatolea 45 bob. Unaona? Saa hii hao wanalipa tu shilingi 5. Hao wenye wanataka kuingia wameshawaambia chenye watawafanyia. Kama hao ndio wanataka kuja kuiba.
Order, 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 order.
Mashini ya chapo bwana.
Wanataka kuja kuibia watu hapa hivi. Mimi nasema hivi, hiyo grupu sijui ya Sifuna, sijui grupu ya sijui ya Caleb Amisi, sijui grupu ya nani, hao wote ni watapeli.